Kwa sheria za kinchi hapa Tanzania, kufanya ukahaba au mtu kuwa na tabia za kikahaba akawa anajihusisha katika mahusiano ya kimapenzi kwa watu tofauti tofauti, kisheria, kwa sheria za kinchi lile sio kosa kwa sheria za kinchi, ila litakuja kuwa kosa kutumia ukahaba kwa ajili ya kipato. Yaani ukafanya ukahaba ni biashara, mtu akatumia mwili wake kuendeshea maisha yake, hilo ndiyo kosa. Sasa hiyo ni kinchi, sizungumzii kidini. Kidini yote mawili ni makosa, lakini kinchi au kiserikali kwa sheria zetu kufanya mtu kuwa anafanya mapenzi au ana mahusiano ya hovyo hovyo na watu tofauti tofauti, kitu ambacho kimtazamo wa kidini ni makosa, lakini kimtazamo wa kisheria sio kosa, isipokuwa litakuwa kosa sasa la kijinai kama tabia hiyo anaitumia kwa ajili ya kujiingizia kipato. Atakayepatikana na hatia kwenye kosa la ukahaba, ikithibitika kosa lile amelifanya akaonekana na hatia, ni faini au kifungo.